Kama ulikuja Marekani since the 90s ama early 2000s, you're gonna agree with me kwamba Marekani ya sasa hivi kweli ni Marekani ya tofauti, na hilo linaweza likawa limekuletea kwamba unafikiria labda jinsi ya kurudi nyumbani. Watu wengi nimekuwa nikikutana nao, haswa wana diaspora, wana mafikra ya kurudi nyumbani, lakini hawajui waanzie wapi. Wana ndugu nyumbani, wana marafiki nyumbani, wana marafiki ambao wanaenda na kurudi Tanzania, lakini information nyingi tunazopata kutoka kwa watu mbalimbali ni very vague na very general. Hamna mtu anakuwa very specific kwamba ni kitu gani unaweza kufanya nyumbani, investments gani unaweza kufanya nyumbani, lakini kabla hujafanya hivi vitu vyote, kuna vitu gani vya msingi vya kuzingatia? Well, tunaelewa kwamba Wamarekani wenyewe sasa hivi wanakimbia Marekani. So kama wewe umekuwa ni mwanadiaspora ambao umekuwa na mafikra mengi sana ya kurudi nyumbani, lakini hujui uanze wapi, ama unajiuliza ni vitu gani unaweza ukafanya nyumbani kama investments for down in the future, kwa sababu you never know, maisha yanabadilika kila leo. Unaweza ukaumwa ukataka urudishwe zako nyumbani, unaweza ukawa na matatizo hapa ukataka urudishwe zako nyumbani. Unaweza toka na maisha ya kawaida tu hapa, lakini umeshachoka, unataka tu urudi zako nyumbani ukaretire. Kwanza Tanzania ndo mahali pa kuretire. So in order to be able to do that, inabidi uwe umeshajitengenezea mahali kule nyumbani. Na kama wewe ni mwanadiaspora unaishi hapa Marekani ama unaishi nchi yoyote ya nje, Europe, Asia, mahali popote, basi hii video itakuhusu. Na nitaongelea vitu mbalimbali kuanzia wapi pa kuinvest, kwa nini uinvest huko, vitu gani vya kuangalia, na kwa nini maisha yetu sisi kama Watanzania tunashindwa kwenda mbele, kusogea mbele. Ni vitu gani haswa vinavyo to hold us back, tunashindwa kuendelea mbele ama kuwa na maendeleo katika jamii zetu tukiwa huku nje na tukiwa nyumbani. So stay tuned and we're going to discuss this whole thing. Karibuni tena kwenye Jiongeze Podcast. Asante sana kwa kunijoin. So anyway, kwa hiyo naanzia wapi? Na nataka wote muangalie hii discussion kama ni mimi ninaongelea vitu ninavyovifahamu mimi na ninavyovielewa. So ama ambavyo nimeviona nikiwa Dar es Salaam. So pia kama una maswali ama una ufahamu wa tofauti na mimi na vitu nitakavyoviongelea, basi naomba pia ushare kwenye comments, ama pia unaweza ukaniandikia message kwenye email jiongezepodcast@gmail.com. So anyway, huu mwaka mzima nimeshaenda nyumbani kama mara 3 sasa, na nimeenda kwa muda kiasi. Hii yote ni kwa sababu sijui, labda niseme tukishaanza kuwa watu wazima tunaona maisha kweli ya kupumzika yako wapi. Kama umekaa hapa Marekani muda mrefu, utaagree na mimi kwamba hapa pana mchaka mchaka wake, na in order to make it, yani inabidi ujitume sana. Si vibaya kujituma, sisemi kwamba nyumbani ukienda nyumbani ndo usijitume. Well, that's something we're going to talk about. Lakini kwa hapa Marekani tunaelewa maisha yamekuwa magumu lately. Yani sio kama yale ya wakati wa 90s, watu waliokuja 90s na watu waliokuja early 2000s. Marekani ilikuwa ni ile Marekani ya kujivunia. Hata ukiwa Marekani unajisikia mwenyewe kujivunia kwamba na mimi ninaishi Marekani. Sasa hivi Marekani imekuwa ni ile Marekani ya hapa tutafika kweli. So kama umekuwa ukifikiria kuhusu kuinvest nyumbani, ni vitu gani haswa vya kuzingatia? Kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Mimi ningependa kusema kwamba hatuwezi tukasubiri serikali yetu itupe nafasi, kwa sababu kule wenyewe wanadili na watu walioko nyumbani, na inakazana kutoa fursa kwa watu walioko nyumbani. So kwa hiyo sisi tulioko huku nje tumefaidika sana na tuna fursa nyingi sana, kwa sababu tuna upeo wa tofauti, tumefunguka macho. So we say we are open-minded, we have received the exposure. Kwa hiyo ni up to us kurudi nyumbani na kutotegemea kuajiriwa, kutotegemea sijui serikali itatupa hichi ama itakusaidia hivi itakusaidia vile. No, wewe mwenyewe inabidi ujiongeze. So when I say that, namaanisha kwamba wewe kama ni Mtanzania unaotaka kurudi nyumbani leo, ama unajiandaa urudi nyumbani siku moja, labda miaka 5 from now, labda 3 from now, ama 10 from now. Kwanza kwa wale ambao wanafanya kazi nyumbani right now huko Marekani, yani mna advantage sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nafanyaga kazi nyumbani and I thought about it, lakini kampuni yangu mimi ilikuwa hairuhusu kutokana na kwamba ni mambo ya healthcare, ikawa hairuhusu kwamba mtu ufanyie kazi nchi nyingine kutokana na mambo, yani regulations tu nyingi. So kwanza ndo utasave zaidi, alafu pili Utakuwa yani unakuwa na less stress, yani unaweza kujimudu zaidi ukiwa kwa nyumbani, alafu una save hela zaidi. So anyway, kwa wale ambao wanafanya kazi nyumbani hapa Marekani, kitu cha kwanza ningekushauri, angalia kama kampuni yako inaweza kukuruhusu wewe kuhamia nchi nyingine na kufanya kazi nchi nyingine. Kuna watu wanafanyaga magumashi, wanarudi Tanzania, wanaibia, wanafanya VPN ya tofauti, wanaibia, wanafanyia kazi nyumbani Tanzania, lakini kweli hawatakii kutokana na kampuni zao za huku, hawatakii kuwa nyumbani ama nje ya nchi kufanya kazi. Lakini kila mtu, hey, you gotta try your luck. You gotta try your luck. Yani mimi ndio wale watu nakwambiaga, yani you're not in trouble until you try it and then you find out. Pia ni vizuri saa nyingine kuuliza kwanza, ili usijiingize kwenye trouble kubwa sana. So hicho ni kitu cha kwanza, investment ya kwanza kabisa, fanya hivyo. Kama ukiruhusiwa kwenda kufanya kazi kwa Tanzania, well, ndio vitu vya kujiuliza. Je, na familia? Kama una familia, una watoto, inakuwaje? Kama you are married, kama una partner, kama una watoto, hivi ndio vitu sasa unakaa chini, unaanza kuongea na partner wako, mnaanza kujipanga. Kwa sababu ukienda Tanzania, let's say una familia na una watoto, it depends with the age, lakini kama ni age ya kwenda shule, inabidi ujiweke sawa, ujue kule utaenda kuwaingiza shule gani, na kuna shule nyingi, lakini sasa hivi Tanzania shule ni gharama, shule zote za private ni gharama. Yani actually ni gharama kuliko shule za Marekani. Ni gharama kuliko shule za Marekani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza utakayo deal nayo. Changamoto ya pili ni mahali pa kuishi. So mahali pa kuishi Tanzania, unataka utafute mahali ambapo pana fiber ama wana wifi 24/7 ili wewe uweze kufanya kazi. Kwa sababu pale utakapokuwa unahitajika kazini, afu mara ma wifi hayafanyi kazi, mara sijui hawajalipa, mara ikapanda ikashuka, labda mwenye nyumba hajalipa, ni you don't want that. Kwa hiyo unataka uende ukakae mahali ambapo pamejizatiti haswa, pata kusupport kwenye mambo yako ya kazi, pata support watoto wako, pata support lifestyle yako. Tukija kuongelea mambo ya lifestyle, saa nyingine inategemea ni Watanzania gani unaongea nao nyumbani, lakini it seems that kule nyumbani saa nyingine mtu anaweza akakwambia tu, wewe ukiwa tu na kama dola 40,000 ama dola 50,000, yani njoo hapa utanunua kiwanja ama utajenga nini na nini, ama ukiwa na dola 100,000, yani unafanya kabisa vitu hapa. Sikatai, ni kweli, lakini unakuta kwamba tunatofautiana when it comes to lifestyle. Mtu mwingine anaweza akasema, ukiwa na dola 100,000, psh, you're good, utapata kiwanja na utajenga zako na utakaa vizuri. Well, I agree, lakini je, is that your lifestyle? Can you see yourself with that much amount of money kwamba utaweza kweli kupata ile lifestyle unayoipendelea wewe? Ama do you just want to get home? Do you just want to get something simple and get in and be settled? Kwa hiyo inabidi udefine wewe lifestyle yako ni gani. Mimi ninavyofikiria, huwezi ukaishi maisha magumu Marekani afu ukarudi tena nyumbani ukaishi maisha magumu. It doesn't make any sense. Kwa nini ustruggle on both, yani sehemu zote mbili? Kama utaweza kukaa hapa ukajipa muda ukafanya kazi let's say miaka 2 hadi 5 whatever, ukasema hela yote hii ninayokusanya nitaenda Bongo, nitafanya kitu fulani na nataka maisha ya aina fulani, hapo sawa. Lakini jamani, usije tena ukatoka Marekani una mastruggle, una mastruggle, afu unaenda tena nyumbani unaanza tena kustruggle. Kwa sababu what is the point? Ni afadhali basi ukakaa huko Marekani ukajua una security yako nzuri, struggle zako ziko pale pale na you are committed to your struggles, kwamba utaendelea kuhangaikia struggle zako mpaka siku ya mwisho. Personally, I feel like ukitoka hapa ukienda nyumbani, yani, you got to live like a king and queen. That's it. That's it. We've struggled enough Marekani. Okay, kitu kingine, kama unafikiria kurudi nyumbani, yani lazima uwe umejiweka vizuri. So kuna mambo mengi unaweza ukainvest kwenye shule, ukafungua shule yako mwenyewe. So for example, shule sasa hivi za English medium, yani it's big deal. Kama una hiyo akili ya kushirikiana na mtu ambaye anauelewa wa mambo ya mashule, open a school. Open a school. Kama unaweza sasa hivi nyumbani, yani they care for education kwa watoto wao, kama mambo ya shule za Montessori type of curriculum, any high standard curriculum. Kama unaweza kumudu hivyo vitu kama hivyo, kama shule, go open, yani hata elementary school kuanzia darasa kwanza hadi la sita. That's it. La sita, la saba. That's about it.
Alafu you go, unaweza ukaendelea as you go. So kuna kitu kinaitwa mashule. Fungua shule, hata kindergarten tu, ambayo inaweza kuwasaidia watoto kuwa, yani ile chap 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 kama watoto wa nje, ambayo itawabezisha sana kwenye mambo ya Kiingereza. Curriculum zao zitakuwa zaidi za Kiingereza. Kila mtu anataka mtoto wake awe kama mtoto wa nje. I don't know why, but I guess that's the lifestyle. Times are changing. Kuna utandawazi, kwa hiyo people see maisha ya nje and that's what they want. The funny part is watu wa nje wanataka maisha yetu ya Afrika ambayo ni yako slow, ambayo ni tunajifunza vitu vya kiutamaduni zaidi. So it's like we're trading spaces. Yani life is very interesting. Kitu kingine I would say kwenye investments, apartments, apartment homes, yani real estate Tanzania, I don't even know where to begin. Real estate sasa hivi Tanzania, Masaki, let's say Masaki hamna kiwanja kinachoanza, let's say, tena sijui labda ni eka moja, tena hata sio eka, haifiki hata eka, hamna mahali panapoanza chini ya dola milioni 1. This is 2024 Masaki. Oyster Bay the same. Yaani hamna mahali unaweza ukanunua chini ya dola milioni 1, hamna. So that's just news. Yani how do they measure these things? Kwa sababu hata hapa Marekani yenyewe si hivyo. Yani sijui Tanzania wanameasure vipi mambo ya real estate na viwanja na nini, yani mpaka vimepanda kiasi hicho. It does not make any sense. Yani somewhere someone is playing something, yani mimi sijui ni nini, lakini it's not feasible, it's not realistic, it's just not. So watu wana cash in so much kwenye mambo ya viwanja, especially ukiwa na kiwanja kama Masaki ama Oyster Bay ama hata Mikocheni, hata Mbezi, vitu vimeanza kupanda sana. However, ukianza kushukashuka Mikocheni, Mbezi, unaanza kushuka viwanja labda 200,000, 300,000, 500,000. I'm talking USD. I'm not talking kama ni vya T-shilling. Naongelea ni USD. Vitu I have no idea how watu wanafanyaje calculations zao, how they scale this thing. I do not know. Lakini ndo hivyo. So government juzi tu hapa walipost something where ilikuwa taarifa kwamba hamna mtu anatakiwa kufanya transactions kwenye USD. Lakini kama tunavyoelewa kwa Tanzania, nobody follows anything. We're all still gonna continue what we have been doing. Kwamba wewe ukiwa unahitaji service, mimi nakuchaji in dollars, utabidi unilipe in dollars. Ama unaweza uka exchange ile rate ikawa in T shillings, lakini kama mimi nakuchaji in dollars, let's say $200, unaenda unabadilisha inakuwa 400,000 T shillings. Yani things don't make sense. Tanzania ikija kwenye viwanja, real estate, nyumba, apartment homes, Airbnb, yani nothing makes sense. So ikija, so kwenye investment, let's say, yani mimi I think kama mfano wana diaspora tungekuwa tuko sawa, na tatizo letu si wa Tanzania, and correct me if I'm wrong, lakini nadhani sisi wa Tanzania, yani tuwe nje ya nchi tuwe ndani ya nchi, hatuaminiani. Tuna roho fulani pia ya kutopenda kuonana tunapata maendeleo ya kwenda mbele. Wachache sana ambao anapenda kusikia maendeleo ya mtu mwingine na anafurahia, wachache sana. Yani hiyo tabia iko embedded in us. Sijui tufanyeje ili tuondokane na hiyo tabia, lakini tabia ya uchoyo iko ndani mwetu. Tabia ya uchoyo iko ndani mwetu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hapa pato Marekani unaona tu watu wanavyotritiana kwenye hivi vyama vyetu, kwenye jumuiya zetu, you just see it when it comes to mambo ya maendeleo. Lakini ukiangalia community nyingine za watu wa nchi nyingine, kama wa Mexican, kama wa India, wa Indians, kama wa Jews, yani hao wote wanashikamana, wanasaidiana kwa sababu wanajua mmoja akipanda, mwingine akipanda, tumeshapata ngazi moja, wengine wanaweza wakapanda hivyo hivyo, tunasaidiana mpaka tunafika mahali. Lakini sisi wa Tanzania, babu, nimehangaika mwenyewe, ni mimi na familia yangu, go on, na wewe kahangaike kivyako vyako.
Pia sipendi majungu, kwa sababu utakuja uyatoe ya kwangu hapo uyapeleke ng'ambo ya pili. Yaani ndio hivyo tulivyo nyumbani kule Tanzania na hapa Marekani, ndio hivyo tulivyo, ukweli ndio wenyewe huo. Lakini let's say for example tungekuwa ni wale watu wa kusema okay, mimi na rafiki zangu watano ama 10 ambao najua these are elite people, these are people I can trust, these are people who are at a certain level, wanapenda maendeleo na tunaweza kuongea kibusara na kibusiness na wote tukawa on one page. I'm gonna collect these 10 people and I'm gonna start, let's say, an investment fund ambayo kila mtu, let's say, will come in with 50K or more, ama 10K and up, whatever, however you decide to do that month. Lakini ile hela baadaye wewe kwenda kujenga, let's say kuanza kucollect hela yako hapa sasa hivi ili ukajenge apartment homes nyumbani. Here you have a group, you all take your money together and then mnaenda mnanunua kiwanja, mnaenda mnajenga apartment homes. Mimi nilikuwa niko na CEO mmoja wa Kichina, nikawa namuuliza, this is a true story, nikawa namuuliza kwa sababu nilikuwa nakaa kwenye apartment homes lakini ziko serviced. Kwa hiyo ni kama vile uko kwenye hoteli lakini si hoteli, ni Airbnb apartment homes. Kwa hiyo mnapata breakfast asubuhi, rent ni $100, I mean not rent, yani kwa usiku moja ni $100. Kuna lounge, kuna vyumba vyenu vinakuwa serviced during the day, kwamba mashuka yanabadilishwa, bathrooms zinaoshwa, kila kitu kinakuwa taken care of. Yani ni kama uko hotelini lakini hauko hotelini. So kitu kinachoshangaza ni kwamba hii tabia ama hii type of service iko kila mahali Tanzania. Sasa unashangaa kwa nini kuna hoteli na kuna apartment homes. It doesn't make any sense. Kwa sababu ile ile $100 you can go stay in a hotel. Hotelini kutakuwa na pool, labda kutakuwa na hichi, kutakuwa na kile. Lakini hapa hapo kwenye apartment homes pia wanakupa na pool. Yani wanakupa na gym. I don't even know what the difference is. Sasa ndo nikawa nasema, well, labda watu wa hoteli inabidi waanze kupunguza gharama zao, yani bei zao za hoteli. Yani mtu akiwa smart will do this. Atapunguza bei kwenye apartment home zake ili watu wengi waweze kuafford na kuweza kwenda. Kwa hiyo yeye throughout the year anakuwa anaingiza watu. Lakini kila mtu yuko greedy, anataka $100 and up, ama $90 ama $80. Kuna sehemu nyingine hata zi qualify for $50, hata $40, lakini unakuta mtu anasema $40, you want it, you don't want it, hey. Na wanapata watu. So anyway, so nikawa naongea na huyu CEO, nikamwambia, so tell me a little bit about how you came here na kuanza hii business na mpaka una mafanikio haya. Akaniambia, you know what, mimi nimetoka China, nilikuwa sina kitu chochote, nimekuja Tanzania kuangalia mazingira, nikaona kuna opportunity kubwa sana, especially kwenye mambo ya real estate. Kwa hiyo alivyo mjanja, akaenda kule kule Masaki, akaspend a couple million dollars, akanunua mahali, akapandisha apartment homes hadi juu kabisa. Alivyopandisha zile apartment homes, kila moja anachaji $100, kila apartment, kila chumba. So huyu baba wa Kiasia akananiambia, you know what, hapa kwa sababu mimi nimeshai kuwa kusikia kwamba mfano wa China wao wanarudi kwa kwao kwa sababu nchi yao yenyewe wamezidi kuwa wengi, basi unakuta wanapewa mikopo waende nchi nyingine wakatafute business wakaanzishe maisha, kwa sababu ndo hivyo, nchi imezidi kuwa na watu wengi, kwa hiyo tokeni, nendeni mkafanye zaidi huko nje. Well, huyu baba akaniambia, actually no, kuna hilo, lakini Wachina wengi actually wakija hapa Tanzania wanaomba mikopo hapa hapa kwenye benki za Tanzania. Nikamwambia, is that so? Akaniambia, yeah. The thing is, the difference is, Watanzania wengi si wa kweli. Watanzania wengi wana njia za mikato, ndio maana hawawezi kupewa mikopo mikubwa. Watanzania wengi, walio wengi. Of course kuna wale ambao wana mabusiness yao, they can get mkopo wa aina yoyote, lakini walio wengi wanaohitaji mikopo ya kufanya biashara hawapewi ile mikopo, kwa sababu wakiambia leta document hii, wanaleta magumashi. Waki documents zimefujiwa fujiwa, ama kuna hichi kuna kile kile, kunakuwa na maneno maneno, hawako straight. Kwa hiyo Wachina wakija wanaambiwa leteni document hizi, tunataka hichi na hichi, wanaonyesha vithibitisho, wanapewa mikopo. Na kweli kila mwezi ukifika wanalipa ile hela wanayotakiwa kulipa back to the bank. Yani wanakuwa on top of things. Mshaelewa? Kwa hiyo hata banks zenyewe zinakuwa Ziko tayari kuwapa hii mikopo. Unaona? So hiyo ndo tofauti nikisema kwamba tukiwa kule kule nyumbani ni matatizo, tukiwa nchi za watu ni matatizo. Yaani tumeandaliwa kwenye misingi ambayo haitusaidii sisi down the road kwenye maisha yetu, kwa sababu toka unakuwa unaona watu wazima wanadanganya, unaona baba anadanganya, mama anadanganya ili kupata kitu fulani. Wewe mwenyewe shuleni unaanza kudanganya ili ujiokoe kwenye mambo fulani fulani. Walimu ni waongo, kila mtu ni mwongo kwenye jamii. Kwa hiyo ile ndo kitu ambacho tunakuwa nacho, and then eventually it catches up with us tukiwa watu wazima, tukiwa kwenye nchi za watu wengine. Unaona? Kwa hiyo hata tukitoka nje tunataka tufanye magumashi, lakini haviendi. Tunataka tufanye vitu jinsi tunavyojua sisi, lakini haiendi kwa sababu nchi nyingine wana taratibu. So hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo huyu baba akaniambia, sikiliza, mimi hata leo ukiniambia labda niende nchi ya Marekani ama nirudi hivi, yeye ni milionea, yani yuko on top. Akasema lakini nilivyokuja hapa mimi nilikuwa na nothing. Yani mimi nilikuwa ni wale watu hata nikiwa huko nchini kwangu siwezi kuongea sana kwa sababu nilikuwa sina kitu chochote. So ndo akaniambia kwamba hata sasa hivi mtu akimwambia labda aende Marekani akaishi Marekani ama nini, haoni what is the point, kwa sababu kwa pale tu Tanzania hela anayotengeneza kila mwezi kwa zile apartment homes alizonazo, kila mwezi anaingiza in dollars from $250,000 kila mwezi. Na hapo ni amesema tu let's say rent ni dola 100. Ukumbuke kuna siku ambazo depending with the season rent inapanda. You hear me? Kwa hiyo anasema wakati mwingine wanatengeneza hadi 400,000 a month. Kwa hiyo anasema hata mkopo niliochukua wa dola milioni ngapi, so nimesharudisha mkopo wote. Nimesharudisha mkopo wote within the 6 months ambapo mradi wangu ulivyomalizika na nikaanza. And the thing is, wakati unajenga ule mradi, watu tayari unakuwa tayari umeshaanza kuadvertise, watu tayari wanaanza kubook kwamba miezi fulani wataanza kubook. So watu wengine wanachofanya, wanajenga miradi kama hiyo, halafu unakuta labda kwingine kote, labda let's say 4 floors up, anaziuza. Kwa hiyo wewe kama unataka apartment home ama unataka condominium, unanunua let's say 300,000 ama 200,000 whatever. Condominium sasa hivi Dar es Salaam zinaanza, Masaki na Oyster Bay zinaanza 275, 250 kwenda juu. It depends actually ndani imekaaje, floor plan yake imekaaje, lakini nyingi ambazo nimeshaingia ndani they're like 300,000 USD. Tusipishane, USD. Yani it doesn't make any sense. It does not make any sense. Kwa hiyo pale unapowaona watu labda wako wanaishi Tanzania lakini wanakuja huku Marekani, wana have a good time, wana spend dollars na wanarudi nyumbani Tanzania na wanaishi tu vizuri, watoto wao wako shule za international ambazo in a year wanalipa $15,000 in a year ama $20,000, and they make it, and they make it. Yani wewe ile 30,000 unaolipa a year for college here, wenzako wanalipa for regular school kule, you know? Kwa hiyo nothing makes sense, but then again wale walio wajanja ndo wanao win. Umeshaona? Kwa hiyo hizo ndo idea tofauti. So mfano watu wengine nilikuwa naongelea kuhusu mambo ya condominiums. Kwa hiyo anajenga let's say floor 6. Kuanzia floor ya pili kwenda juu ama floor ya tatu kwenda juu anaziuza zote. Yeye anabakiwa labda tuna floor ya kwanza ama floor ya pili. Zile floor anakuwa anazikodisha. So anafanya either rentals ama anafanya Airbnb. Na hizi unakuta ni apartment homes ama condominiums ambazo yani ziko fully kama za nje. Floor plans are great. Yani maji ni wanapata maji, kila kitu kiko on point. Wana pool, yani kila kitu, wana viwanja wengine vya basketball, wengine wana viwanja vya tennis, yani viko on point. You know what I'm saying? So hiyo ndo idea nyingine, kama labda hapa una hela zako za kutosha and you wanna do something like that back home. Na kitu kizuri sasa hivi ukienda Goba bado kuna bei ni nzuri. Labda utaweza kufanya hivi vitu na kupangisha homes zako, labda hazitakuwa kama bei za Masaki ama Oyster Bay, lakini bado utapata watu, kwa sababu at the end of the day wewe unachotaka kufanya ni kupata hela. So the other thing is mambo ya mazao, kilimo. So watu sasa hivi wanahangaikia kilimo sana, kwa sababu guess what? Every day watu watataka kula chakula every single day. So what you're gonna do is, labda wewe huhitaji kuwa na mashamba, kwa sababu ukiwa unataka mashamba ya kilimo uanze kilimo, Lazima uwe ni large scale kilimo, si ndio? Lakini that will take you some time. What you can do is unaweza ukaenda kule ukakutana na wakulima ama na watu ambao tayari wana mashamba ambao wanafanya business fulani kwenye, wanafanya vilimo fulani kwenye hayo mashamba, wewe ukainvest in kwamba mimi nita invest matrekta, mimi nita invest kitu fulani, lakini every year ama every month I want this much money back. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna njia mbalimbali za kuinvest kama nilivyosema. You can open street malls. Ukiwa na frame Tanzania, yani frames hizi wanasema ambapo ndo wanafungua maduka, you're winning. Kwa sababu wewe unatafuta mahali ambapo unajenga tu frame zako afu unazikodisha zile frames. Yani you will always make money. So kuna njia nyingi za kutengeneza hela. Njia nyingine, watu walikuwa wanaongelea mambo ya Uber, unanunua gari unampa mtu nini na nini. Mimi I think it's too risky. Magari yani ile ni kitu ambacho kinaweza kikaribika muda wote, mtu anaweza kakitumia ovyo muda wote na kikakuletea tu hasara. So I'm really never on that side. However, exports and imports, unaweza ukawa na import vitu vya kutoka the issue is ku import labda kutoka Marekani ni kazi, kwa sababu yani ndo hivyo, si kupitia meli is the only way out kusafirisha mizigo mingi na mikubwa. Kwa hiyo hapo kidogo panakuwa na changamoto. Ukitaka kutumia ndege itakukosti zaidi, lakini kama unaweza ukafanya imports fulani ambazo unajua kwa kule Tanzania hawana, you can do that. Kitu ambacho mimi nilikuwa nataka ni suggest ni kwamba ukitaka kufanya vitu vidogo vidogo vya kutoka Marekani kupeleka Tanzania, ukumbuke kwamba watu wa Tanzania wengi wanapenda vitu original, wengi wanapenda vitu vizuri haswa vya kutoka Marekani, lakini ni wachache wanaoweza kuviafford kununua. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukamwonyesha mtu akaona kitu chako cha Marekani kizuri kweli, ukamwambia bei yake, anakwambia haiwezekani. But you like, unapenda vitu vizuri, si ndio? Lakini yani they're not willing to pay the cost for it. Kwa hiyo ukiwa unataka kufanya hizi biashara ndogo ndogo, unaweza ukawa unachukua labda products zaidi sehemu kama Walmart ama Target ama labda TJ Maxx, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuwa wewe upate hasara sana, lakini you can still sell them out there. So ndo vitu kama hivyo. Kitu kingine pia ambacho unaweza uka invest in ni mambo ya equipments, different equipment, construction equipment, plumbing equipment, nini vingine, medical equipment. I think actually number one thing, kama mtu yoyote yuko kwenye medical, healthcare, medical pharmacy, mimi ningeshauri kama mnaweza mkajikusanya mkafungua Quest Lab, let's say hapa Marekani wanaipeleka Quest Lab. Kwa hiyo ukawa unafungua labs kama hizo za kutest vipimo pale pale Tanzania, kwa sababu sasa hivi Tanzania wanapeleka South Africa, wanapeleka sijui wapi, nchi za karibu karibu. Pale pale nadhani labs zao hazifacilitate sana, hazina capacity ya kuweza kumudu kila hospitali inaopeleka vipimo pale ili vichekiwe. Kwa hiyo inabidi wa outsource kupeleka South Africa, kupeleka wapi, kupeleka wapi. Kwa hiyo unakuta mgonjwa anapata majibu yake very late, majibu ya damu ama nini, yale majibu makubwa. So mtu akianzisha kitu kama Quest Lab Tanzania, you're gonna make it. You're gonna make so much money. But ndo hivyo sasa, ujue jinsi, sijui process ikoje, you have to understand the rules, you have to get with the right people kwenye government ili uweze kupitisha hii nani, ili uweze kufanya hiyo shughuli. Lakini that's one biggest area. Pia kufungua clinics, better clinics, yani clinics za watoto, ukafocus tu on pediatrics, watoto, ama ukafocus tu labda wamama, ama ukafocus tu, lakini ikawa yani at a certain level. Watu wanasafiri wanaenda India, wanasafiri wanaenda China, wanasafiri wanaenda Turkey kwenda kufanya medical processes na all this stuff, checkups na vitu kama hivyo. Wakati pale pale you, kama watu, yani kama Aga Khan, Aga Khan yule sio mtu mmoja ndo alianzisha Aga Khan, it's a group ya watu ndo waliofanya mambo ya Aga Khan, na mpaka sasa hivi leo hospitali inajiendesha na inajulikana kama ni hospitali kubwa na hospitali ya maana sana. Na sisi huku huku tuna madokta wangapi? Tuna watu wangapi wamesomea udokta? Tuna watu wangapi wamesomea pharmaceutical? Tuna watu wangapi wako kwenye public health? Tuna watu wangapi ni manesi? Get each other together. Get each other together and come up with a plan. Lakini hii yote lazima kuwe na very good operation plan.
Na watu waweze kuelewa kwamba ili kuweza kufungua kitu fulani kule nyumbani, sasa mkishajiunga ili muweze kufanya nani plan yenu kule nyumbani, of course you have your business plan, you have all those things going on, right? Mmeshaweka your whole package together, mmeenda mmepata labda leseni yenu, mnataka kufungua kitu chenu. You have to all be on the same page every single time. Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi tukasubiri the country ama government waanze kutupa fursa na opportunities. It will be nice, it will be nice, but remember we're a competition. Yani sisi kwa watu wengine, especially with our exposure, tayari sisi we're a threat. We're a threat to a lot of people and a lot of things. That's just fact. That's just fact. Kwa hiyo kama wewe unajielewa uko at a certain level, get out there. Get your group of people ambao mnaaminiana, ambao you can come up with an idea and execute it and really get back home. Mimi nakwambia maisha yako Tanzania. Maisha yako Tanzania. Nimekutana na watu wengi sana wa kutoka nchi za nje, Marekani haswa. Kwanza kuna walowezi wa Marekani wako Tanzania. Mimi mwenyewe nimekutana nao. Yaani ni kama tunavyoona wa Mexican huku wanalowea Marekani, wanafanya kazi za chini chini, na kule ndio hivyo hivyo sasa hivi. Lakini Wamarekani wenyewe wanakwambia, kwa nini nirudi Marekani wakati life iko hapa? I'm free, I am stress free, I can live my life and feel so good. Watu wako poa, I can start a business, I can do this, I can do that. Umeelewa? So wameanzisha community zao wenyewe kule wa Marekani. So kama una watoto wa Kimarekani, labda unawonder, sasa nikiwafikisha Tanzania, au ni Wamarekani weusi ama ni Wamarekani mchanganyiko, watakuwa na community gani? Kuna community kule tayari. Kwa hiyo unaenda tu kwenye ile community, unaingiza shuleni, basi. Na shule yao wala sio bei ghali wala nini. Actually they just take donations, kwa sababu ni shule ambayo inawafundisha zaidi skills kuliko ile kukaa darasani kujifunza panzi ana miguu mingapi. It's not like that. Wanafundisha zaidi skills. So it's really nice. It's really nice. Tu ambavyo mimi nadhani kama hapa Marekani panatudanganya sana tukishakaa hapa muda mrefu sisi kama Watanzania, labda na diaspora kwa ujumla. Unajua maisha ya hapa inakufanya ufikirie wewe kila siku bado ni mdogo, bado ni mtoto. Live free, live life. Enjoy, because you never know about tomorrow. It's very true. And I like a lot of this hii misemo. Lakini ukirudi nyumbani, ukiwa kwanza ukiangalia tu wenzako uliomaliza nao let's say shule, walipo, walivyosogea. Again, simaanishi to compare kwamba wenzangu nyumbani wanafanya nini ama mimi nafanya nini. No, it's not about comparison. But sometimes you have to step back and see ni wapi mimi natakiwa niongeze nguvu, ni wapi mimi natakiwa nijiongeze, especially kama mimi na exposure, especially kama mimi tayari nimeshatoka nje, ninaelewa mambo zaidi kuliko ya mtu ambaye alikuwa tu hapa nyumbani. Kwa hiyo inabidi uwe kama unaweza kwenda nyumbani at least even once a year ama once every 2 years, nenda. Ila kama unaweza kwenda more than once a year, nenda, kwa sababu vitu Tanzania ni vinaenda kasi, ni vinabadilika every single day. Mimi nilikuwa nimeondoka Tanzania, nimekaa miezi 3 nikaondoka kabla sijarudi mara ya tatu hii. Nikaondoka, nimekaa tu mwezi mmoja Marekani, nimerudi Tanzania, yani kila kitu ninachosikia kiko at a different level. Yani vitu ni vina move hivi so fast kwa sababu it's a growing economy. So kitu kingine kama ambacho nimesahau kumention ni kwamba sasa hivi kuna project ya Wachina inaendelea kule. So what happened is Wachina wamekuja kustudy Tanzania, wakaelewa kwamba Tanzania tuna raw materials zote. Kwa nini tunaenda China? Kwa nini tunaenda China? So wakapata deal na government, 2025 huo mji utafunguliwa. Huo mji utakuwa unapitisha treni ambao utabeba bidhaa kutoka Tanzania kupeleka Kenya, kupeleka Uganda, kupeleka Burundi, sijui na wapi na wapi, nchi za jirani. Pale pale vitajengwa viwanda 79, kama sio 79, 89, viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza furniture, viwanda vya kutengeneza marble, kila kitu unachokifikiria kitatengenezwa pale pale Tanzania. Sasa badala ya Watanzania kutoka pale kwenda China, kwenda Uturuki, kwenda wapi, kwenda wapi kuchukua vitu, watavikuta pale pale. So competition itazidi kupanda juu. Hii project wamedetermine kwamba itahire watu zaidi ya milioni 1. Kwa hiyo it's a good thing. Watu watapata kazi, kutakuwa na nyumba, kutakuwa na project ya nyumba jirani kule. Kutakuwa na yani ni mji utakuwa unajitegemea. So ndio hivyo.
Mambo yanaenda kwa kasi. Yani sijui niwaambieje. Tukifanya mchezo sisi wana diaspora, we're not going to have anything in Tanzania. We're not really going to be able to hold anything in Tanzania. Kwa sababu panakuwa haraka, watu wa nje wanaingia kwa kasi, wanachukua mali, wanachukua wanachoweza, wanajiweka pale. Kwa hiyo sisi wenyewe wenye nchi tutaweza kujikuta kwamba hatuna chochote tunachoweza kumiliki ama tunachoweza kujinunulia wenyewe, kwa maana jinsi watu wanavyoingia na kuinvest in ndo jinsi economy inazidi kupanda na hela inazidi kuwa, yani, na vitu vinakuwa vya hali ya juu. Kwa hiyo kiwanja ambacho labda ulikuwa ununue let's say milioni 30 ama milioni 100 today, in 3 years, 5 years from now, 2 to 3 years from now, kitakuwa ni milioni 500 labda ama milioni 400. Yani ndio hivyo mambo yanavyoenda kwa kasi Tanzania. Mwenda kwao si mtoro siku zote. Unataka ujiandae ukiwa kule nyumbani, hata ukiwa huku, lakini kwa kule nyumbani uwe umejiandaa, kwa sababu you just never know. Kuna siku wewe mwenyewe tu utataka urudi nyumbani, kwa sababu again nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani, ugenini si nyumbani. Halafu kitu cha pili, hata watoto wako tu wanaweza siku wakakwambia, kama umejaliwa kupata watoto, watoto wako tu, urithi wako, wanaweza kusema hey, na sisi tunataka tuende kujua mama yetu alikuwa ametokea wapi, baba yetu alikuwa ametokea wapi, ama wazazi wetu walikuwa wametokea wapi. Here you go, umeshawaandalia kule nyumbani, wana mahali pa kufikia, wanaona nyumbani kukoje. So na sio competition. This is not a competition. Hivyo ndio vitu vichache nilikuwa nataka kuongelea. Kuna mambo mengi zaidi nitaendelea kuongea, so nitakuwa nafanya series. Na kama una maswali na vitu ambavyo utapenda niongelee zaidi kuhusu Tanzania, let me know. Acha kwenye comments, ama kama nilivyosema nitumie message jiongezepodcast@gmail.com. Pia usisahau kushare zote za Jiongeze Podcast, video za Jiongeze Podcast na rafiki zako na familia kwenye magroup pia social media. Usisahau kushare. Na pia kama utapenda kunijoin mimi kwenye conversation yoyote hapa Jiongeze Podcast, let me know, tunaweza kuarrange hilo. Lakini until next time, I wish you all the best na muwe.